Nikilitaja jina la DR.BASHIRU ALLY, wengi wenu mtakuwa mnamfahamu. DR.BASHIRU ALLY ni mwalimu pia vile vile ni mwalimu wa siasa na ni mwanasiasa wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambaye alipewa kijiti cha ukatibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi, yani CCM, yani katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kitaifa. Lakini najua utashtuka sana kusikia swala hilo linalomhusu DR.BASHIRU kujiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi, yani CCM. Msikilizaji wangu, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, nichukue fursa hii basi kukukumbusha wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wetu uweze kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Chini ya video ya kwako hiko batani nyekundu au maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Unayabonyeza mara moja, itakupa kengele. Ile kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umeshawasha notification. Utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari katika simu ama kompyuta yako pale tu zinapotufikia. Habari kamili sasa ni kwamba tunaiongelea Novemba 27, 2019, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi yani CCM DR.BASHIRU ALLY alitoa kauli ambayo iliwashangaza na kuwashtua wengi juu ya yeye kujiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi yani CCM akiwa kisiwani Zanzibar kwenye ziara yake ambayo alokwenda kuifanya. Lakini tunafahamu wazi kuwa nafasi ya ukatibu mkuu ni nafasi kubwa zaidi ya utendaji kwenye chama, kwani mambo yote makubwa ya chama hufanywa na kusimamiwa na katibu mkuu. Nafasi hii ni ghali na ni ya thamani sana kuweza kuipata. Watu wengi wanatamani kuipata, lakini inamstahili mtu mwenye upendo mkubwa, lakini pia awe na uwezo mkubwa wa kiutendaji na kusimamia masuala yote ya chama ili chama kisiyumbe wala kuanguka. Naam, vile vile inaaminika kuwa DR.BASHIRU ALLY ana uwezo mkubwa sana wa kuendesha masuala ya kichama kitaifa. Ndio maana Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi, alimuona na kumchagua akiwa anaamini kwamba ataweza kutenda na vile vile ana uwezo pia mkubwa wa kuweza kusimamia chama na kukiendesha vizuri kabisa masuala yote ya chama, pia kisiweze kuyumba. Sasa habari kamili ni kwamba katibu mkuu wa chama hicho cha CCM DR.BASHIRU ALLY amesema kuwa yuko tayari kujiuzulu kama mtu yeyote ataweza kupeleka vithibitisho kwamba chama hicho kinanunua wapinzani. Msikilizaji wangu, DR.BASHIRU ALLY amesema kuwa mtu kama ataweza kupeleka ushahidi kuwa CCM inanunua wapinzani, basi yuko tayari kuachia wadhifa wake. Na hayo aliyabainisha ilikuwa Novemba 27 visiwani Zanzibar, wakati akifanya mahojiano maalum na kipindi kimoja cha television cha Tanzania, ambapo amesema kuwa watu wamekuwa wakizusha maneno mengi kuhusu chama hicho kununua wapinzani, ambapo pia alioji kama wanafanya hivyo, je, vyama vya upinzani viliwalipa shilingi ngapi wakina Lowassa pamoja na Nyalandu walipohama CCM kwenda Chadema? Na kwenda kunukuu kile ambacho alichokisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bashiru Ally. Nyalandu alikwenda Chadema tena kwa kuiacha nafasi yake ya ubunge. Watu watuambie walimnunua bei gani? Na mimi sitashangaa tena akirudi CCM. Je, Lowassa walimnunua shilingi ngapi na kasharudi? Hakuna anayenunuliwa. Mtu yoyote atakayeleta ushahidi kwamba mpinzani kanunuliwa kwa pesa na achia ngazi ya ukatibu mkuu. Sisi hatuna hela. Kaongezea kusema ya kwamba hivi unamjua Magufuli wewe? Hata hela ya maji anaulizwa na kunywa glasi ngapi, iwe kununua watu, alisema DR.BASHIRU ALLY. Aidha, DR.BASHIRU ALLY ameongezea kuwa chama hicho hakina utamaduni wa kununua watu na kwamba hakina uwezo wa kuwazuia watu ambao wana haki ya kwenda CCM kwa kuhama chama walichokichoka na kuhamia Chama cha Mapinduzi wanachokipenda. Mtazamaji wangu, hilo ndo lililojiri kutoka Chama cha Mapinduzi yani CCM kuhusiana na katibu mkuu kujiuzulu wanachama, ambapo Amesema basi kama kuna mtu atakayeleta ushahidi kuwa CCM inanunua wapinzani, basi yeye yuko tayari kujiuzulu nafasi yake. Wewe kama msikilizaji lakini pia mtazamaji wa Limo Media, una lipi la kusema? Tuachie komenti yako hapo chini nami nitakwenda kuisoma. Mimi naitwa African Ruben Njau, ambaye kazi yangu ni moja tu ya kuleta habari zote karibu zaidi na wewe, nawe pia uweze kuzipata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.